Karibu ndugu mtazamaji wangu wa Leo Leo TV. Basi ndugu mtazamaji wangu, chini ya video hii kuna neno ambalo linasomeka kusubscribe. Ukigusa neno hilo ambalo lina rangi nyekundu utaweza kuwa umeweza kusubscribe, lakini pia pembeni yake kuna alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo utakuwa umeweza kuturn on notification. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika habari hii utaweza kusikia kinachoendelea kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi ambao umekuwa janga la dunia hivi sasa. Basi ndugu mtazamaji wangu, pia usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maandishi, yani kucomment chini ya video hii. Basi ndugu mtazamaji wangu, katika habari picha unaoweza kuiona hivi sasa, picha hii inaonyesha madaktari wakiwa kazini. Basi ndugu mtazamaji wangu, madaktari hawa wanafahamika kuwa ni madaktari maalum ambao wanafuatilia zoezi zima la masuala ya tiba ya ukimwi. Na katika habari picha hapa, ndugu mtazamaji wangu, namuona panya. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba kabla sijaendelea kukupa taarifa, naomba kwanza nikujulishe kuhusiana na panya na binadamu, utofauti wake. Kwa kwanza tu basi naomba nianze na huyu mnyama panya ambaye yeye katika hapa classification yake kama unavyoweza kuona ni kwamba yeye yuko katika kingdom ambayo inaitwa Animalia. Anapatikana katika phylum ambayo inaitwa Chordata. Anapatikana katika klasi ambayo inaitwa Mammalia. Lakini pia hivyo hivyo tunakuja kwa binadamu, yani mtu. Mtu naye anapatikana katika kingdom Animalia kama ambavyo inasomeka kwa panya. Lakini pia kwenye phylum binadamu anapatikana katika phylum Chordata, ambapo pia panya naye anapatikana katika phylum Chordata. Ukija katika klasi basi mwanadamu ambaye kwa jina la kitaalam linaitwa Homo, ambayo kwa hapo bracket tunaweza kuona ameandikwa humans, anapatikana katika klasi Mammalia. Na hapa panya naye anapatikana katika klasi Mammalia. Basi ndugu mtazamaji wangu, kwa uhusiano huu basi twende moja kwa moja kwenye lengo la habari yetu. Basi ndugu mtazamaji wangu, lengo la habari yetu ni kukutaarifu tu kwamba watafiti wa nchini Marekani wamesema wamefanikiwa kuondoa virusi vya ukimwi kutoka kwenye vinasaba, yani DNA vya panya. Mafanikio ambayo wanasayansi wamesema yanaweza kuwa hatua ya kwanza kuelekea kupata tiba ngumu ya ugonjwa huo kwa binadamu. Akaendelea kusema kwamba matokeo ya utafiti huo yaliyotangazwa wiki hii yamethibitishwa na wanasayansi zaidi ya 30 kutoka vyuo vikuu vya Temple na kile cha tiba cha Nebraska. Basi mmoja wa watafiti waandamizi ambaye anaitwa Kemo Kariri amesema kwamba kutokana na mafanikio hayo, endapo mamlaka za chakula na dawa zitathibitisha tiba hiyo kwa binadamu, inaweza kuanza kutumika mapema mwaka ujao. Watafiti hao wamesema hatua hiyo imewezekana kwa kuchanganya dawa za kufubaza maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani ARV, na kifaa kinachoitwa CRISPR ambacho kinaweza kubadilisha jeni ambazo zinafahamika kwa jina la kawaida seli. Basi ndugu mtazamaji wangu, ni kwamba kama panya ameweza kutibiwa virusi vya ukimwi, basi pia kwa binadamu haishindikani. Maana yake hata binadamu kumbe anaweza kupona ugonjwa huu ambao ni janga la dunia VVU. Lakini pia wataalamu hao wameweza kusema kwamba endapo mamlaka husika za vyakula na dawa kwa Tanzania hapa, mamlaka hiyo ipo chini ya TFDA, zikithibitisha uhalali wa dawa hiyo, wa tiba hiyo, basi ndugu mtazamaji wangu, tiba hiyo inaweza ikaanza kutumika mapema mwakani, yani mwaka ujao, mwaka 2020. Lakini pia ndugu mtazamaji wangu, usisahau kwamba hivi sasa duniani ni kwamba Chanjo ya ukimwi, yani chanjo ya kuzuia ugonjwa wa ukimwi tayari ipo na nchi baadhi inazitumia kwa vijana ambao wako chini ya umri wa miaka 18. Basi tu unachotakiwa kufanya ni kwamba cha kwanza unatakiwa upimwe ili kuhakikisha kwamba huna maambukizi ya ukimwi ili kuweza kutumia chanjo hiyo. Lakini pia ukitumia chanjo hiyo, manake ukikutana na njia aina yoyote ya maambukizi ya ukimwi huwezi ukaathirika. Ndiyo maana halisi ya neno chanjo. Basi ndugu mtazamaji wangu, usisahau kuacha ujumbe mfupi wa maneno chini ya video hii, lakini pia usisahau kusubscribe. Asante.